Yafungua makanisa yake ndani ya siku 10, kuna neno atalisema hilo, yani kila mtu atatafuta njia ya kwenda na kila mtu ataenda upande wake. Cha ajabu mimi mpaka leo nimekaa sijasikia hilo neno la kumpeleka kila mtu upande wake. Sasa hii inanikumbusha mbali sana. Kwanza inanifanya niamini kwamba Gwajima ni katika watu fulani hivi ambao namheshimu kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Unajua mtu akisema mimi ni mtumishi wa Mungu, wakati mwingine unajaribu kutafuta lugha fulani fulani za kutunza heshima yake. Lakini kwenye uhalisia unaweza ukasema kama angekuwa sio mtumishi wa Mungu, ningesema ni mtu mmoja muongo hivi, mlaghai fulani. Sasa kwa sababu ukiangalia mambo mengi sana, kuna mambo yanazungumziwa hapa kwamba demokrasia. Mimi kwanza niseme ukweli, mimi ni muumini wa kutaka demokrasia ya kweli, ya kweli, ya wazi, ni muumini wa hayo. Lakini kuna mambo ya kwenda kuzingatia wakati tunaposema, kwa mfano Humphrey Polepole, ukimwangalia Gwajima, wote hao siku ya kipindi hichi wanazungumzia, wanataka uwepo wa demokrasia. Wengine wanasema Tundu Lissu aachiwe, lakini tena anasema Tundu Lissu ni mwanasiasa mzuri. Kumsikiza Polepole anasema hivyo, ukimsikiza Gwajima anasema hivyo. Lakini Polepole huyu huyu ukirudi kwenye video zake za nyuma huko alisema kwamba Tundu Lissu ni kibaraka. Tena akasema huyu kibaraka arudi kwa hao waliomtuma. Sasa unaweza ukaona kwamba yani Tundu Lissu wa Magufuli alikuwa kibaraka, lakini Tundu Lissu wa Samia amekuwa mwanasiasa mzuri. Sasa unaweza ukashangaa kwamba huyu ni mtu mmoja huyu, kipindi cha Magufuli kibaraka, lakini kipindi cha Rais Samia huyu anaitwa mwanasiasa mzuri. Sasa unaweza ukaona watu wa namna hii ni watu wa namna gani. Lakini vile vile ukija kuangalia anasema washindani, hata unajengwa hoja kwamba hivi vyama vingine vingine hivi wagombea wake ni dhaifu, hawatengenezi ushindani. Hivi Tundu Lissu 2020 alitengeneza ushindani gani na Magufuli? Kwa sababu matokeo waliotutolea wao kina Polepole, Magufuli alipata zaidi ya 80%, Tundu Lissu alipata 10%. Sasa hivi kwenye 10% na 80% hapo kuna ushindani. Yaani unapozungumzia ushindani maana yake ni watu wanaokaribiana. Sasa kama unasema Tundu Lissu ndio mshindani, sasa kuna ushindani wa namna gani wakati ukiziangalia asilimia alizopata yeye Tundu Lissu na asilimia alizopata Magufuli ni mbingu na ardhi? Sasa hata huyo Tundu Lissu mwenyewe kwa mujibu wa matokeo ya kina Polepole hakuwa mshindani. Sasa labda watu waambie kwamba yale matokeo waliotoa 2020 hayakuwa ya kweli. Labda Tundu Lissu bana alipata asilimia labda pengine 48 hivi wakazikata. Kama alipata nyingi wakazikata, kweli Tundu Lissu atakuwa alikuwa mshindani. Lakini kama matokeo waliotupa ndio yalikuwa halisi, basi maana yake Tundu Lissu hakuwa mshindani kwa hoja hizo ambazo bwana Humphrey Polepole na bwana Gwajima wanazitoa. Lakini vile vile demokrasi ukiangalia kwa mapana yake, mzizi wa kuanza kuuawa kwa demokrasia katika nchi yetu ni kina Polepole. Polepole wakati wa utawala wa Magufuli na hao kina Gwajima ndio mzizi wa kuuawa kwa demokrasia. Nitatoa mfano wa kawaida hapa kabla sijarudi kwenye nukta ya Gwajima. Nitatoa mfano wa kawaida ili watu waweze kuelewa tu kwamba wakati wa Magufuli ilifika pahala Magufuli alisema kwamba anawaambia wakurugenzi kwamba mimi nikupe mshahara unaotokana na mimi, we mkurugenzi, nikupe gari, nikupe pesa, alafu wewe ukamtangaze mpinzani. Yeye tena alikuwa na msemo wake fulani hivi akiusema hivi, siwezi kidogo kuiga kwa sababu mimi sio msanii wa kuiga masauti, lakini kuna aina fulani ya msemo alikuwa akiusema, nyinyi wenyewe mnabaki kidogo mnacheka. Sasa mimi nikupe mshahara alafu wewe ukamtangaze mpinzani. Polepole akiwa katibu mwenezi, Magufuli anasema haya huku akijua kabisa inakiuka swala zima la kidemokrasia. Sasa leo Polepole anawezaje kuwa muumini wa demokrasia wakati yeye alipokuwa na nafasi ile hakuweza kuonesha hiyo demokrasia? Lakini vile vile wakati wa Magufuli ndio ilipigwa marufuku kabisa, akasema hakutakuwepo na mikutano, huu ni muda wa kazi tu, mpaka wakati wa uchaguzi ndio mtaanza. Na watu wengine wengi tu walikimbia kwenye nchi, wakakaa nchi mbalimbali, wakawa wanaogopa, na ni mambo mengi yalikuwa yakiendelea hapa. Sasa leo nikimuona Polepole anakuja na hizi hoja kwamba eti sijui kuna ukandamizaji, kuna wizi, ni kweli inawezekana labda CCM wanafanya hivyo labda, lakini kama wanafanya hivyo, wameanza kufanya hivyo wakati gani? Wa Samia au ni CCM tabia yake ya muda mrefu? Na kama ni tabia ya muda mrefu, Polepole vipi unaonekana kwamba hoja zako wewe zimezamia tu kwa Samia, tu kwa Samia, tu kwa Samia? Hii inaonekana kabisa kwamba kuna jambo lingine nje ya pazia. Mimi naamini kwamba ndani ya CCM kuna watu wana jambo lao, wana jambo lao kabisa. Sasa wanatumia hizi agenda ili kutengeneza umma, ili umma wapate supported kutoka kwa umma, ile public, jamii ile ya watu iweze kuwapa support. Kwa wanatengeneza hoja ambazo zitatengeneza ushawishi kwa jamii ziwaunge mkono, lakini wao wana la kwao, wala sio kwamba eti hao wana huruma na wananchi, sio kwamba wao wanawaonea huruma wananchi kwa jambo lolote lile. Kwa hiyo hili jambo ambalo liko wazi. Lakini vile vile nilipoona Bwana Askofu Gwajima anaipa serikali siku 10, nilikuwa najaribu kuiangalia serikali, nikawa kujua hii ni serikali au sio serikali. Kama itatokea serikali ikapewa siku 10 na mtu, basi hakuna tena serikali duniani hapa. Yaani hiyo serikali sio serikali, inatakiwa iondoke mara moja. Kwa mfano, hivi leo mimi Ibrahim niwe na jambo langu serikalini, nianze kuiambia nakupeni siku 3, yaani msipofanya mtanitambua. Kesho atatokea mtu mwingine na hatakuwa na jambo lake, ataiambia vile vile serikali nakupeni siku 4. Hakuwezi kuwa na serikali. Ila serikali unaweza kuipa siku, unaweza kuipa siku serikali. Lakini unaweza kuipa vipi siku serikali? Namna ya kuipa siku serikali ina namna yake ya kuipa siku serikali. Unaipaje siku serikali? Mfano, unaweza kuwa kuna jambo ambalo mnataka liwe, unaweza kuambia serikali bana, msipotekeleza jambo fulani mpaka tarehe fulani tutakwenda mahakamani. Maanake hapo unazungumzia utawala wa kisheria. Kwa hiyo hapo unaweza kuipa siku serikali, lakini umeipa siku serikali kwenye mizani ya kisheria kwamba endapo serikali msipochukua hatua fulani mpaka tarehe fulani tutakwenda mahakamani. Hilo ni jambo liko sahihi kabisa. Lakini huwezi kuambia kwamba nawaambia mimi nakupeni siku 10, ila msipofanya nitasema neno hilo, kila mmoja ataenda njia yake, tusije tukalaumiana. Yaani kishafikia hivyo maana yake yote tena sio serikali. Na mimi nilikuwa naangalia kama itafanya, sisemi labda ni halali kufunga makanisa au si halali, hiyo sio kazi yangu, lakini najaribu kuangalia the message, ule ujumbe ambao mtu anauwasilisha kwa namna gani. Unajua serikali yeye anakuwa ni kama baba kwenye jamii yoyote. Inawezekana baba yako akawa ni mtu wa hovyo, labda ana makosa, anafanya hivi baba yako, lakini unawasilishaje ujumbe kwa baba yako? Yaani kwa mfano baba yako aache hela ya kula, akirudi jioni unamwambia we baba sikiliza, yani ninakupa siku 2, usipoacha hela ya kula we baba we utanitambua mimi ni nani. Yaani huyo baba akiacha hela ya kula kwa sababu ya hiyo kauli yako, huyo sio baba. Kwa hiyo baba yoyote vile kuna nidhamu, yani kuna lugha ambayo unaweza ukamwambia baba kwamba baba desturi tunashinda na njaa, wewe unaenda kwenye pombe tu, sio kitu kizuri baba, angalia tunavyoteseka. Baba usifanye hivyo, tumekuwa na mateso mengi sana. Lakini yani kuna message fulani ya, baba anaweza kusema unajua pombe nimezea, basi baba nakupa siku 2 ujitahidi jambo hili uliache. Yani kuna lugha fulani ambayo unaiwasilisha kwa mtu, mtu anaona kwamba hii lugha imetengenezeka nidhamu, hii lugha ina heshima. Lakini kuna lugha fulani unaiwasilisha, mtu anaona kabisa kwamba ni lugha ya dharau, lugha imejaa kebehi. Hivi ni nani ambaye, ni mtawala gani duniani ambaye yuko tayari kuonekana kwamba anadharauliwa au anafanyiwa kebehi? Hawezi kuwepo mtawala wa namna yote ile. Kwa hiyo ukiangalia kwenye mantiki katika swala hili unaliona kwa undani kabisa kwamba kuna shida kwenye hilo eneo. Lakini pia eneo lingine sasa tunaweza tukauliza kwamba ni kitu gani tunadhani kinaweza kufanyika. Nimejaribu kusema ya Gwajima ameeleza mambo mengi sana, mambo ya kufungiwa kanisa na kadhalika na nini. Hizo ni hoja za kisheria, inawezekana. Na mimi ninavyofahamu sio kanisa tu, watu wengine hawajui. Watu wanadhani kwamba tena kuna mtu mmoja nimemsikia sema, oh, mbona Waislamu hawafungiwi? Nikasema wewe hujui. Hapa Tanzania kulikuwa kuna taasisi mbili huko nyuma. Kulikuwa kuna taasisi moja BAKWATA, alikuwa kuna taasisi nyingine ilikuwa inaitwa BALUKTA. BALUKTA viongozi wao walikuwa ni hao akina marehemu Sheikh Hussein, ndio walikuwa viongozi wa BALUKTA, yeye ndio alikuwa kama topu ya BALUKTA. Lakini BALUKTA ilikuwa ni taasisi ya wanaharakati hapa Tanzania wa Kiislamu. Serikali ilifungia BALUKTA, ilifungia BALUKTA mpaka leo imefutwa BALUKTA, haipo. Na ilikuwa ina watu, ilikuwa ni taasisi ya Tanzania nzima, lakini ilifutwa na serikali. Kwa hiyo haya mambo ya serikali labda kuifungia taasisi na nini haikuanza leo kwa Mama Samia, ni mambo ambayo yapo. Sasa je, ni mambo sahihi au sio sahihi? Huo ni mjadala mwingine ambao tunataka tutakuja kueleza siku nyingine, lakini watu wasichukulie kwamba ili jambo labda limeanza kwa wakati huu. Hilo ndio jambo ambalo nitaka watu waelewe na watu wafahamu kwamba sio jambo ambalo limeanza kwa wakati huu. Lakini vile vile utaratibu ambao umezoeleka, Kama kuna jambo ambalo linaenda kinyume, kuna njia pia ya kushughulika nayo. Mimi nafikiri kwenye mambo ya dini serikali wamekuwa kwa kiasi fulani wanaweza wana balance sana mambo ya dini. Kwa hiyo kuna wakati mwingine pengine ingetengenezwa hata watu wenye hekima na busara wakasema tunataka kuona Mheshimiwa Rais, wakaenda wakamuona, wakakaa naye chini, wakazungumza naye na kadhalika, pengine hilo jambo lingeondolewa tu katika njia nzuri. Lakini serikali yote duniani huwa haipendi kuona unatunishiana nayo misuli, kwamba ukishatunisha misuli basi na wenyewe wanatunisha misuli. Ndio serikali ilivyo duniani, huwa haitaki kuona kwamba inapelekeshwa tena na raia tu wa kawaida, kitu ambacho hakiko sawa sawa. Kwa hiyo ni lazima tujifunze ni namna gani tunayakabili matatizo yetu, hasa tunapokuwa tunaenda kwenye serikali. Lazima tujue tunafanya vitu gani.